Lakini je, wakasema kwamba mtoto ni dhaifu huyu, kutokana na udhaifu wake anahitaji aendelee kunyonya. Ni vipi? Waweza wakafanya, lakini hawafanyi kwamba ndiyo inavyotakiwa. Pale wanafanya kama ni tiba, ni sawa sawa na anapopewa dawa nyingine yoyote, kwamba dawa yake huyu ni nini? Ni maziwa ya mama yake, basi hakuna cha zaidi. Unyonyeshaji ule hauharamishi tena, muda umepita. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema liman arada an yutimma ar-radhaa wa 'ala al-mauludi lahu, na ni juu ya yule ambaye al-mauludi lahu, aliyezaliwa mtoto kwa ajili yake. Nani huyo? Naam, baba. Wa 'ala al-mauludi lahu, na ni juu ya yule ambaye mtoto kazaliwa kwa ajili yake. Rizquhunna, yani riziki yake, maana yake chakula, maana yake matumizi yote ni juu ya nani? Ni juu ya baba wa mtoto ambaye mtoto kazaliwa kwa ajili yake. Wa kiswatuhunna, na mavazi yake, kwa maana ni wajibu wako ndugu yangu, umemuacha mkeo na mwanawe, anakunyonyeshea, basi mambo ya chakula na matumizi yake ya nyumbani ni wajibu wako wewe. Wa kiswatuhunna, na mavazi yake ni juu yako wewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema wa ala almauludi lahu, mwenye kuzaliwa mtoto kwa ajili yake. Huyu mtoto hakuzaliwa kwa ajili ya mama, amezaliwa kwa ajili yako wewe. Akiwa mzuri, ufahari ni wako wewe. Akipanda cheo, watakaonyanyua mikono zaidi ni upande wa ubabani. Na hata nasab anaitwa upande wa mama, nasab anaitwa upande wa mama baba, yani anaitwa bin Maryam mathalan? Hapana, anaitwa kwa jina lako wewe. Kwa hivyo mtoto kazaliwa kwa ajili yako, na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema wala alwalid, hakusema na juu ya mzazi, kasema wala almauludi lahu, na ni juu ya yule aliyezaliwa mtoto kwa ajili yake. Ili nini? Ili uhisi ile nini wajibu wako kwa kumwelekea huyu mtoto, uhisi ule uwajibu ulionao kwa mwanao, kwamba huyu mtoto kazaliwa kwa ajili yako, si kwa ajili ya mama. Na ndio na sababu hanasibishwi na mama, bali ananasibishwa na baba. Kwa hivyo ni wajibu wako na kupendezeshea kwa hali hiyo, kwa sababu mtoto kazaliwa kwa ajili yako, basi matumizi na mavazi ya mama ni juu yako wewe. Sisi huwa tunafanya nini tunapoacha wake zetu? Tunafanya nini? Naam, tunawatupa mama na watoto zao, hata akiwa nao 10. Kuna bwana alizaa na mwanamke watoto 4, halafu akamuacha mke akamrudisha kwao kwa baba yake. Alipofika Akamuuliza, haya vipi tena? Akaambia, namleta mwanao, namrudisha kwao, na haya macho yote yaliyopo hapa nane yaliyobaki nakuzawadia wewe. Akamwambia, sina haja ya zawadi, umechukua macho mawili, nataka macho mawili tu hapa niyaone. Macho nane yaliyobaki rudi nayo huko huko kwako. Naam, ni haki yako wewe watoto. Halafu kuna baadhi wanasema kwamba hii ni kwa ajili ya wanawake wote, yani hata wake zetu, kwamba tunatakiwa tuwape chakula chao. Kwa nini? Hakuna wajibu huo, kwa sababu wajibu huo hata kama hatukuwaacha, tuna haja ya kuambiwa kwamba lazima tuwalishe wake zetu? Hapana, hatulazimiki kuwalisha, hatulazimiki kuambiwa tuwalishe, kwa sababu ni wajibu ambao twaujua, ni wajibu ambao twajua pia lazima tuwavalishe, tuwatafute pa kukaa na kila kitu. Naam, huyu ni mwanamke ambaye kama sikunyonyesha basi wewe ulikuwa huna wajibu juu yake yeye. Mwanamke ukisha kumwacha, hana mtoto, hana chochote, eda yake imekwisha, una wajibu gani tena kwake? Huna wajibu mwingine wote. Lakini huyu umewajibika kwa sababu ya mtoto basi. Wa ala almauludi lahu rizquhunna, rizq ni chakula na kila kitakachomsaidia hapo nyumbani. Wa kiswatuhunna, na mavazi yake, bil ma'ruf, kwa ile ambayo kulingana na umasikini wake. Sawa Sheikh, si kwamba wote watakuwa na malipo sawa sawa, hapana. Unalipa kulingana na hali yako ya umaskini na hali yako ya nini, ya utajiri. Ala almusi qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu, kulingana na hali. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema bil ma'ruf. Al ma'ruf maana yake ni kile ambacho yani watu wanakielewa kwamba ukimpa kitu hichi watu watasema mashallah, kampa kulingana na hali yake. Kwa hivyo ikiwa panahitajika gari ya kutumia, ni lazima gari iwepo. Ikiwa kuna nyumba ya kukaa, nyumba ilingane na hali yako wewe. Usiseme kwamba kwani maskini kwa hivyo ataka. Hapana, pale unayohifadhi ni mwanao mwenyewe. Wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf la tukallafu nafsun illa wusaha. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf la tukallafu nafsun illa wusaha, hailazimishi nafsi isipokuwa kwa uwezo wake. Katika mambo yote, katika mambo yote nafsi, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa uwezo wake. Kwa maana gani? Inachokusudiwa ni kwamba mwanamke asije akamlazimisha huyu aliyekuwa mumewe, kwa sababu anamnyonyeshea mambo mazito makubwa ambayo hana uwezo nayo, asije akamlazimisha mambo ambayo hana uwezo nayo.
Inavyotakiwa mwanamke malipo yake ambayo unatakiwa umlipe ni kama ambayo ungemlipa mwanamke mwingine yoyote wa kukunyonyeshea. Huyu kwa sababu ni mama wa mtoto, ukimfanyia kheri zaidi basi ni bora zaidi kwa maslahi ya nani? Ya mwanao. La tukallafu nafsun illa usaha, yani hailazimishwi nafsi isipokuwa kulingana na uwezo wake. La tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi. Ndugu zangu, hiyo inaitwa mad lazim kalimi muthaqqal, ni sawa sawa wala dhalin. Ni mad, ni mada lazim ambayo ni lazima kuivuta haraka sita, kalimi ambayo iko ndani ya nini? Ndani ya neno, muthaqqal ambayo ni nzito, kwa sababu ni lazima ra iwe na shadda, sawa? Ni sawa sawa na wala dhalin. Halafu kuna mad lazim kalimi mukhaffaf ambayo ni ya neno lakini nyepesi. Alana waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin. Naam. Qul lakini ni mada hii. Dhakaraini, hii ni shadda, ni kalimi muthaqqal. Kwa hivyo kuivuta wala dhalin, hata kama unasalisha tarawehe ni lazima haraka sita kulingana na nini? Na haraka yako. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu la tudarra walidatun biwaladiha, asidhuriwe walida, mzazi wa kike, sio ummo, walida, kukuwafahamisha nyie kwamba huyu ni mzazi katoka katika tumbo lake. Ni lazima mujali sana hiyo hali. Nyinyi hamkumtoa kutoka popote, katoka kutoka katika tumbo lake, huyu ni mzazi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema asidhuriwe mwanamke biwaladiha, kwa sababu ya mwanawe. Kama vipi? Kama kumkatalia kumnyonyesha bila ya kuwa na madhara, bila ya kuwa na matatizo yote, hana shida yote ya kumnyonyesha. Wewe ukasema sitaki kunyonyeshwa nawe, ukasema sitaki, au ukawa wewe hutaki kumlipa, hutaki kumpa huduma. Hapana. Mashekhe ni wangapi hapa ambao wameacha wake zao na watoto wakawalipa wake hao kwa ajili ya kuwanyonyeshea? Ni wangapi hapa? Naam, ni wangapi? Na uhakika wengi hapa washaacha, lakini je, na wengine wameacha na watoto wachanga. Je, mume walipa? Naam, hamuwalipi, hamuwalipi. Ni kosa kubwa. Kama hamjawalipa, pigeni hesabu haraka mkawalipe. Naam, kwa miaka yao miwili kawalipeni, chukueni kibunda japo milioni 4-5, waambie bismillah. La tudarra walidatun biwaladiha. Kuna jambo jingine hapa ambalo nataka tulielewe, ambalo tunawadhuru sana wanawake. Nalo ni lipi? Ni kwamba watoto wanakuwa wako kwako, unamwambia mama yao si ruhusa kuja kuwaona. Huwa tunafanya au hatufanyi? Tunawazuia mama zao kuja kuwaona. Tena tunasema mbwa yule asikaribie hapa. Sasa ikiwa ni mbwa yule, hivi vitoto vyako vitakuwa vitoto vya nani?
Si vitakuwa vitoto vya jibwa navyo? Naam. Ikiwa mama yao ni mbwa, mwana mbwa na yeye ni mbwa, kwa hivyo na mama yake ni mbwa. Hatokuwa mama peke yake ndiye mbwa, halafu wanao wakasalimika, najisi wote. Kwa hivyo unavyomwita mwanao wewe mbwa wewe, ujue jibwa kubwa wewe. Naam. Ikiwa ni mwanamume wewe utakuwa baba mbwa, ikiwa mwanamke atakuwa mama mbwa. Tumeipata wapi ndugu zangu kwamba mtoto unamwambia mama yake asikaribie kwako, asikaribie? Hii ni kuwadhuru wanawake au ni kuwasaidia? Hata kama ni wachafu kiasi gani, hata kama ni wachafu kiasi gani wa matendo, basi bado ni watoto zao. Waache wakutane na mama yao. La tudarra walidatun biwaladiha, wasidhuriwe wanawake, yani nini? Walidatun, wazazi wa kike, biwaladiha, kwa sababu ya watoto zao wenyewe. La tudarru walidatun biwaladiha, qira'atan. Naam, la tudarra maana yake itakuwa ni la anahia, ya kuwakataza, msiwadhuru. Sawa. Kwa hivyo tudhara itakuwa ni nini? Majzum. Lakini ikiwa la tudaru, la itakuwa ni la nafia, yani wasidhuriwe. Kwa hivyo vyote Ibn Kathir na Abu Amr al-Basri, Ibn Kathir al-Makki na Abu Amr al-Basri ndio waliosoma la tudaru, waliobakia wamesoma la tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi, na wala yule mtoto aliyezaliwa kwa ajili yake. Nani huyo? Baba. Na yeye pia asidhuriwe kwa ajili ya mtoto wake. Kama vipi? Kama kulipishwa kitu ambacho hana uwezo nacho, kama kumzuia asione watoto wake. Tunayafanya yote. Aidha baba anazuiwa asione watoto, yani mama kaolewa nyumba ya kitajiri, watoto anao yeye, sawa, anaambiwa hapa asikaribie, anaambiwa hapa asikaribiwe, au analipishwa magharama ambayo hayana msingi. Hii ni kumdhuru nani? Baba. Hatutakiwi kudhuriana katika hali hii, bali ghadhabu zetu, chuki zetu tulizo nazo zibakie.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.